Sasa yanachukua taswira yako, yanachukua sura yako wewe, yanakuwakilisha wewe.
Okay. Okay.
Kitu chochote kinachotoka kwenye mwili wako wewe ni wewe.
Okay.
Kwa hiyo kikichukuliwa, maana yake kinaenda kuwakilisha wewe.
Lakini nakuwakilisha wewe.
Ndio maana unaona anachukua mpaka na nguo.
Mm.
Na sasa kwa tunapenda kuchukua maini. Maini maana yake ni nguo zile za ndani.
Mm. Ah, nguo za ndani.
Nguo sawa zote ni nzuri, lakini nzuri zaidi ni zile za ndani.
Mm. Mm. Za ndani. Okay.
Unaona? Zile za ndani kabisa ambazo mtu anavaa kwa ndani.
Mm.
Hizo ndio laini wanasema maini.
Kwa nini zile ni nzuri kwenye uchawi?
Kwa sababu kwanza ziko karibu na ngozi yako kabisa.
Okay.
Alafu pili zina vitu vingi vinavyotoka maeneo, vinachukua taswira ya sehemu zako za siri na nini.
Mm. Okay. Mm.
Kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, nguo ya ndani kama chupi, labda tuseme tu moja kwa moja, tusipunguze makali ya neno, kama chupi, sababu zinachukua kabisa vitu vingi vya maeneo ya siri.
Mm. Okay. Mm. Uh-huh. Yeah. Okay.
Kwa hivyo ni vya vizuri zaidi kwa ushirikina.
Mm.
Kwa hiyo vinapeleka kwenye ulimwengu wa giza kule Ontario taarifa nzuri zaidi juu ya wewe.
Mm. Juu ya wewe. Mm.
Alafu pia usiku tunaweza kama mtu ana udenda, mwingine mate yametoka au jasho.
Mm.
Ndio maana watu wote tuna udenda, kwa sababu ndio maana asubuhi tunapoamka kila mtu lazima asukutue nini?
Oh, yeah, piga mswaki.
Mdomo, yes, apitishe maji mdomoni kwa sababu kuna vitu vimeganda usiku.
Okay.
Awe nani?
Mm.
Unaona? Kwa hiyo
Kwa hadi udenda unachukuliwa.
yes.
Lakini kuna wengine hawatoagi udenda. Kwa mfano kama mimi hiyo sina. Kwa kama unayo unayo wewe. Kwa kama unatoaga basi jua watu wanatumia.
Ni watu wanatumia.
Ehe.
Na hata kama sio udenda, lakini mate yale yaliyoganda kwa sababu ya usiku. Ndio maana wataalamu wanasema kisayansi kwamba
Mm. Mm.
kabla hujafungua kinywa, hujatumia chochote mdomoni, wanasema endapo kama hautaweza kupitisha maji ukala kitu, yale manania kaenda tumboni, anaweza kuwa dawa wapi?
Yeah. Mm. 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 Okay.
Tumboni, hata ya kupoteza maumivu, kama mtu anasikiaga maumivu tumboni.
Okay.
Hiyo ni science.
Okay.
Wanasema ni sehemu ya dawa.
Okay.
Lakini wengine ya waamini.
Mm.
Sasa tuliache hilo jinsi ilivyo, lakini huwa tunapenda kutumia kokotoa mate mdomoni yaliyoganda hayo au yasiyoganda, au jasho la mtu, kama pengine kama vile ulivyosema wewe si vile, basi umelala usiku, fuma tu mdomo namna hiyo, uko vizuri tu, hakuna chochote kinachoweza kutoka mdomoni, kinywani, uko tu vizuri.
Mm. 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 Yeah.
Basi labda kajasho fulani tunaweza kutoa jasho lako usiku, au aiza jasho likitukosa, basi unaweza kukotoa tu chochote kinachotoka kwenye ngozi yako, kukotoa.
Mm. Mm.
Maana mwanadamu iwe isiwe, hata uoge kiasi gani, bado huwezi kutoa uchafu kwa 100%.
Ah, okay. Mm. Ah, sawa. Kwa hiyo hata kama unajua unalalaga na AC nyumbani kwako uko vizuri, uchumi wako uko vizuri, usije ukajiona kama uko salama watu wakashindwa kupata jasho lako. Viko vingi vya kutoa. Mtu anaweza kaja na kitambaa chake kakilowanisha maji tu. Hapa sasa mimi nasimulia, sio kama na mimi nilikuwa mchawi mtumishi.
Naam.
Umeelewa? Sasa nimewaza tu idea.
Yes.
Mtu kama anataka kitu chako, si kitambaa kinaweza kikilowanisha maji, akakigusisha hapa, maanake kuna sehemu ya ndani yako itapatikana.
Naam. Itapatikana tu.
Sasa kwa hiyo huwezi kuwa salama sana kama huna nguvu ya Yesu ndani yako. Napenda kuzungumza Yesu kwa sababu tukizungumza Mungu, miungu wako wengi. Shetani pia kuna watu wanamuita Mungu, kuna watu wanaabudu mizimu, wanasema ni Mungu, na dunia ina miungu mingi sana. Kwa hiyo miungu watu wako wengi sana.
Hakuna miungu watu. Watu wanaabudiwa kama miungu.
Yuko mwingine Mwanza, mwanamke yule, na watu wanamuita Mungu. Sasa utashangaa.
Naam.
Kwa hiyo tukisema Mungu, kweli nikisema Mungu unajua na yule anaweza akaja yule.
Kenya nako kulikuwa na Mungu.
Alafu kumbe ni mama tu fulani hivi.
Mahala peni kuna Mungu wa Wajemi. Unaona? Kuna Mungu Maashera.
Umeona? Kwa hiyo mtambulishe Mungu unayemwabudu.
Unaona?
Hata kwenye kuomba kwako, Mungu wako anatambulika kwa jina gani? Ukimtambua kwa jina lake halisi, ndiko ambako yeye ndo atakuja hapo. Lakini ukisema tu Mungu, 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 anaweza asije. Wewe, kila Mungu ana utambulisho wake. Kwa hiyo penda kujitambulisha kwa utambulisho halisi wa jina halisi la Mungu. Pale kwa analala.
Niongezee pale. Alafu kwenye vinyereo hapa kuna vitundu vidogo vidogo kwenye ngozi unaita vinyoreo.
Mm.
Iwe siwe, hata kama utoi jasho, lazima kuwepo na kama maji maji vidogo vidogo ambavyo kwa hali ya kawaida tu huwezi kuviona, lakini wavipo.
Mm. Mm.
Ah, okay.
mwanadamu yoyote, labda maiti tu, lakini mtu aliye hai anayepumua, ambaye pumzi iko ndani, maana ndio vinapitisha
Eh. Mm. Mm. Mm.
nafasi za kuvuta hewa ya oxygen.
Yeah.
Yes.
Mhm.
Sasa huwa tulikuwa tunachukua hivyo kipindi hicho, na pia unywele, mtu amelala unachukua unywele.
Mm. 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 Yeah.
Hapo watu wengi ambao walishawahi kuchukuliwa unywele bila kujua, na kama msikilizaji anasikia hili na jambo hili lishawahi kumtendekea, ni muhimu sana tutafute kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Au kucha, mtu anakata ukucha wako, unaona hiyo ni vitu, au anachanja chale, hivyo nilikuwa tunachanja chale, nakuta tu umechanjwa aweza kwenye ulimi au maeneo haya au wapi, sehemu kokote amechanjwa usiku, hata kama sio usiku, hata amelala tu mchana inatokea.
Mm. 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 Yeah. Na sio lazima ujijue kwa sababu na pia sio sababu mtu kwa mfano kukunyoa nywele naye anaweza akawa anatumia akili, anaweza asikutoe nyingi ukajua, anaweza akatoa viwili vitatu, utajuaje?
Na hawezi, ni ngumu kujua. Naam.
Huwezi kujua, si utaona uko salama tu, lakini kumbe watu wametoa.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumtafuta mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya mengi. Dunia haiko salama sana.
Ni kweli.
Yeah, tuendelee mtumishi.
Pia kuna viganja hivi vya mikono.
Mm.
Mtu anakuja na kwa kamfagio ambayo tulikuwa tunakatumia, tunapiga hapa hivi.
Mm, eh.
Tukisha piga hapa hivi, maana yake tayari nyota yako yote tumeichukua katika ulimwengu wa roho.
Mm. Ah, okay. Mm, mm. Mhm.
Maana nyota yako ndiyo taswira ya maisha yako na kusudi lililoko mbele yako.
Mm. Okay, ndio imebeba kila kitu.
Ndio imebeba kila kitu.
Mm.
Imebeba hatima yako.
Okay.
Kusudi la Mungu linapita kwenye nyota hiyo.
Eh,
Kwamba nyota yako ni ya namna gani, umekusudiwa kuwa nani, unaona?
okay. Kuwa nani? Mm.
Na hiyo ndio inabeba kibali.
Kibali.
Naam, iwe kibali katika maeneo kadhaa wa kadhaa, mwingine katika jambo fulani, mwingine katika jambo lingine, zinatofautiana.
Eh. Mm. Mm. Hivi mtumishi, mtu kwa sababu kila mmoja ana nyota, na hiyo ni kweli wala sio uongo, ni kitu halisi kabisa, kwa sababu hata katika kutabiriwa kwa ujio wa Yesu Kristo ilianza kuonekana nini?
Naam. Naam. Nyota,
Nyota. Ile nyota ndio imebeba kila kitu.
kila kitu.
Kwa hiyo hata wewe mwanadamu wa kawaida manake una nyota. Swali linakuja, mtu wa kawaida hivi, tofauti na kwenye system za kichawi, anajua yeye nyota yake iko vipi na anapaswa kuwa nani, kusudi la Mungu juu yake anajuaje?
Akiwa
Mwanadamu wa kawaida hivi, kwa sababu kuna system za kichawi si rahisi kuona huyu hivi kawaida kawaida hivi, ehe, wa kawaida, ehe,
naam, naam. Huyu ambaye sio mchawi na ni wa kawaida tu, yeye amezaliwa, anapambana tu na maisha kama Mungu alivyokuwa amekusudia kwake, lakini mambo hayaendi, yeye mwenyewe ni ngumu sana kuelewa.
okay, yeah, ehe, kuelewa.
Ni wachache sana,
Anajuaje nyota, yani nyota yake ni nini na kusudi la Mungu ni nini kwake?
ni ngumu sana kuelewa, labda tu kwa wale waliosomea mambo ya nyota.
Mm. Mm.
Kuna watu wanasomea mambo ya nyota katika hali ya kawaida, lakini kuna watu ambao Mungu anaongea nao na kueleza kusudi aliyokusudia kwao.
Mm. Mm. Hao waliosomea nyota si washirikina hao, au nyota unaisomea hiyo kitu unajua ni rohoni hiyo.
Kwa mfano, naam. Yes.
Rohoni unaisomeaje kitu cha rohoni?
Naam.
Hawa hamna wajanja wajanja hapa.
Ni wajanja wajanja. Wajanja wajanja sana.
Watabiri wa nyota, asikudanganye mtu eti wewe una nyota ya simba sijui nini.
Yes. Wamesomea mambo ya nyota.
Ah, hamna vitu kama hivyo.
Unaona?
Kwa makini. Ehe.
Ndio maana tunasema waliosomea nyota.
Mm.
Waliosomea nyota kama vile ulivyosema kwamba hakuna chuo cha kawaida cha nyota.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ila vipo vyuo visio vya kawaida vya nyota.
Mm. Mhm.
Kwa mfano kama hawatabiri, nikisema hivyo uelewa kwamba wanasomea mambo ya nini?
Mm.
Ya nyota.
Mm. Mm. Mm.
Wapo waganga wanasoma mambo ya nyota, ambayo anafika tu akikuangalia anajua nyota yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni aina pia ya uchawi kabisa, na waambia ukweli, ni aina ya nini?
Okay. Ya uchawi.
Ya uchawi, ambaye akikuona tu hivi anajua nyota yako ipi.
Nyota yako ni fulani.
Ni aina ya uchawi.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Lakini pia nilikuwa nataka kwenda rohoni, la rohoni zaidi, kwamba rohoni nayo Mungu anaweza kumfunulia mtu moja kwa moja.
Okay. Sawa, sawa. Mm. Mm.
Maana Mungu hazuiliki.
Yeah.
Anaweza kumpa mtu mafunuo na kumweleza nini kinachoendelea.
Mm. Yeah.
Kwa mfano Yusuf,
Mm. Mm.
Mungu aliongea naye kabisa moja kwa moja kwamba atakuwa mtu mkubwa.
Mm. Mm.
Unaona, akamweleza kwamba ndugu zako watakuwa chini yako, baba yako na mama yako watakuwa chini yako.
Mm. Mm.
Kwa mfano wa nini?
Mm.
Wajua kama kiwakilishi cha baba, mwezi kama kiwakilishi cha mama, nyota kama kiwakilishi cha ndugu zake.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nyota yake ilikuwa inang'aa sana, na ndio maana na wao katika hali hiyo Walitafuta njia za kudhibiti hiyo nyota.
Okay. Mm. Okay.
Kwa sababu hata baba yake alisema ina maana wewe utakuja kuwa mkubwa zaidi yetu. Unaona walivyotambua kwa haraka.
Yeah.
Na hicho ambacho alikuwa anakisema baba yake kwamba utakuja kuwa mtu mkubwa sana ni ufunuo wa Mungu. Maana mtu katika hali ya kawaida hata amekwambia nimeota jua limeninamia, si kitu rahisi kufahamu
Yeah. Yeah.
maana halisi.
Yeah.
Utasema jua, nyota, labda ni ndoto ya kawaida, lakini akikuwa jambo la kawaida.
Yeah, okay. Yeah.
Na uelewe kwamba baba yake nani? Yusuf alikuwa mtu wa Mungu.
Yeah.
Kwa lazima kuna mawasiliano ya rohoni yalikuwa yanaendelea, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu.
Yeah. Okay.
Sasa maana Yusuf ni mtoto wa Yakobo.
Uh-huh.
Basi tunapoendelea nikawa sasa nafanya namna hiyo. Sasa wakati nimefikia hatua hiyo, vile vitu nilikuwa napeleka Intario.
Okay.
Intario ni neno la katika uchawi wa nyumbani ule lilikuwa linatumika kama matunzio.
Yeah. Matunzio, sehemu za kuhifadhi.
Matunzio, sehemu za kuhifadhi kama store.
Store.
Sasa ile ndio nilikuwa naenda ninasemeshea, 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 ninasemeshea. Kadiri siku zinavyoenda nasemeshea. Na ndio maana mwanadamu yoyote anapoenda kuabudu Mungu kanisani au mahala popote pa ibada, hata kama sio kanisani, lazima naye atoe sadaka kwa kadiri siku zinavyoendelea. Maana unapotoa sadaka unazidi kutengeneza madhabahu yako na Mungu, na unazidi kufuta madhabahu zingine.
Okay.
Si tu mpaka uombewe.
Yeah.
Kadri unapozidi kusogelea Mungu, maana Mungu huwezi kumsogelea katika hali ya mikono mitupu.
Yeah.
Biblia inasema kabisa kwamba hakuna mwanadamu anaweza kuingia nyumbani mwangu mikono mitupu.
Yeah. Mitupu.
Nyumbani mwa Bwana maana yake nyumbani mwa Bwana, kwenye ibada ya Bwana. Na ibada ya Bwana, kiunganishi kinachokuunganisha wewe na Mungu ni sadaka.
Okay.
Unaona, na kwa shetani naye kinachomuunganisha na mtu ni sadaka zile ambazo unaona kwa nasema hapa.
Ni sadaka.
Hata Freemason hiyo ni kweli kabisa, sio pingika. Huwezi kwenda ukapewa vitu vyao bila kuwa na kiingilio ambacho ni sadaka.
Okay.
Kwa hiyo ada ya Freemason ni sadaka ambayo ndio inatengeneza madhabahu ya mafanikio. Unataka nini, unataka nini? Maana kila Freemason zipo za aina aina.
Yeah, okay.
Unaona, sasa tuachana hizo. Kwa hiyo nilipokuwa naendelea, alafu Minyaro naye akazidi kuniongezea, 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 ilifikia mahala nikawa sasa na ukubwa zaidi.
Okay.
Baada ya kuwa nimekuwa na ukubwa hizo, lakini wakati nafanya vikao vyangu sasa, naenda nawashirikisha wenzangu kama kuna hili na hili, lakini kuna wakati mwingine nafanya mambo yangu.
Okay.
Ndivyo nilivyokuwa nikiwashirikisha kuna jambo fulani, kuna ziara fulani, wakati mwingine nasema nigawe nini majukumu.
Okay.
Yale maeneo makorofi, yale maeneo korofi, yale maeneo korofi niende mimi mwenyewe.
Yeah, okay. Sawa.
Lakini wakati nagawa majukumu, hapo ndio nasikia yule mama nasambaratisha. Yaani unakuta kama tumekaa hivyo, kama radi inatokea, kama radi kabisa katika macho ya damu na nyama unaona kama radi.
Oh, yeah.
Lakini ukirudipo siku nyingine hauoni chochote kilichoteketea.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni makombora.
Yanakuja.
Yule mama alikuwa anasema ninasambaratisha, ninakamata ufalme wa giza kila kona.
Yeah.
Akasema hivi, kwa anga la juu na la chini, kila kona, kila maeneo nasambaratisha, navunja kila maagano. Sasa akisema kila maagano, na mimi nimetoka katika maagano yale ya kutambikiwa kwa damu ya kondoo ile waliokuwa natambikiwa, mpaka na njiwa zimekuwa, mpaka na ulezi, mpaka na nini, mpaka na usana, makamasi yale ambayo tumeyasema.
Yeah. Yeah.
Hayo yote ni matambiko ambayo nimetambikiwa mule ndani, nimeingizwa kwenye agano.
Okay.
Alafu nimetamkiwa maneno.
Maneno.
Maana agano haliwezi kuwa agano kama halina matamshi
Yeah. Tamkwa.
yaliyotamkwa, yanayosukuma. Unaona yale mapatano yawe na nguvu.
Na nguvu. Okay.
Sisi kwa tunasema kiunganishi. Sasa nikawa kokodi.
Okay.
Nikasikia kama hali sasa ya kubadilika, ninaweza nikasema nibadilike kuwa paka, nabadilika kuwa paka.
Okay.
Nataka nibadilike kuwa mbwa, nabadilika kuwa mbwa.
Okay.
Unaona? Lakini yule mama akisambaratisha, hali hiyo inapotea.
Unapotea.
Natafuta tena nguvu zaidi.
Okay.
Lakini hata kama nikiwa mbwa, mtu yoyote asiye na Yesu akija na fimbo au kajiwe au ka chochote au ka
Chochote cha kupigia si mbwa.
chochote cha kupigia, akisema haya mambo nayo yamekuwa mengi mno, akitaka kutupa hivi mkono wake unakatalia kwa moja kwa moja, unaganda hivi hivi.
Unaganda hivyo hivyo.
Na hili jambo hata kwetu kule katika enzi hizo mpaka leo, mambwa ambayo si mbwa kamili Haiwezi kuchezewa.
Yeah. Yeah. Haiwezi kuchezewa.
Na kama ni paka ambayo sio paka kamili, ni mtu tu, huwezi kuchezea kwa fimbo yako, unajitafutia.
Eh. Ah, okay. Eh, eh.
Sasa nikawa mkokoli zaidi. Kuna siku moja tena, kuna kijana mmoja alikuwa anaendesha baskeli.
Mm. Mm. Okay.
Nikaenda nikakaa kwenye keria.
Okay.
Akaona kama vile ni nzito, akatulia.
Mm.
Baadaye tena akapanda.
Mm.
Akapanda, akaona kama vile ndio nikampando. Mimi nimekaa tu, lakini hanioni. Akaendesha baskeli. Ilipofika maeneo fulani, mimi nikashuka.
Mm. Okay.
Nikamwambia, yego mura wa kondia.
Mm.
Yaani wewe kijana, asante.
Mm.
Na nikisema watu wa kabila la kwetu, Wajita, Waruri, jamii yote ya Wajita inanisikia vizuri.
Eh. Ehe. Wanaelewa.
Wakondia.
Eh.
Maana yake asante nashukuru.
Eh, eh.
Kwa hiyo aliposikia akaangalia nyuma hivi hakuniona.
Mm.
Mimi ni naye.
Mm.
Alifika naye akaugua akafa. Siku nyingine
Eh.
nataka kwenda kwa mji fulani, wazo likanijia kwamba niende kwa kijana mmoja. Maana alikorofisha wakati tunasoma shule ya msingi.
Ah, kisasi. Ukamkumbuka. Mhm.
Nilimwambiaga nionyeshe majibu amenani.
Ah, ile umezidiwa zidiwa bana, nipe jibu hapo kidogo. Swali la pale vipi?
Ni majibu hapa. Unaona, pamoja na kwamba nilikuwa nashika nafasi za kwanza, hata watu wa kijijini kwetu Kigeretumu wananifahamu.
Mm.
Maana nilikuwa naitwa Nyakusanya Nyamurukwa.
Mm.
Kwa nafasi ya kwanza, ya pili, yani tatu bora.
Okay.
Lakini siku ninapokuwa pengine naona kama vile mtihani nimekuwa mzito, naweza nikawa watatu, natafuta namna ya msaada, alafu mtu anajifanya kama kutonielewa.
Okay. Eh, yani mgumu mgumu.
Sasa kwangu inakuwa ni ngumu.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna wakati nilienda nikamtafuta kijana mmoja, tulikuwa naye darasa moja.
Yeah.
Darasa letu lilikuwa na mikondo minne, wanafunzi 143.
Okay.
Nikaenda, alienda siku moja akawa na kujisaidia
Mm.
kwenye katundu fulani ka mlango ka kwao, ule uoga.
Okay.
Yuko ndani huko ya nyumba, lakini haja ndogo anaitupa nje kupitia kale katundu ka mlango.
Ah, kama kuna katuni fulani hivi. Yeah.
Unaona?
Ni mvulana.
Ni mvulana.
Okay.
Mimi nikaenda nikakinga hapo nje, nikakinga.
Mm.
Nikamwambia yego ganyisa na nenda matoto wera.
Mm. Mm.
Wow, halo. Yamenitosha, nilikuwa nahitaji machache tu.
Eh.
Aliugua naye akafa.
Ah, kwamba tayari inatosha. Akasikia sauti. Alifanya nini baada ya kusikia sauti?
Alikimbia kwamba omunu, yani mtu yuko huko.
Mm. Yeah.
Omunu alianjeyo.
Mm.
Mtu yuko huko nje.
Mm.
Akaenda, lakini baadaye aliugua, tulifanya namna.
Yeah.
Sasa nikamwambia mzee Mnyaro, mzee Mnyaro, kumbe wakati ndo mzee Mnyaro naye alikuwa anakaribia kufa.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ndio maana yeye alikufa kabla hajampokea Yesu.
Okay, okay.
Mzee Mnyaro, naomba sasa unifanyie tambiko la mwisho tu ile kubwa, sio vidogo vidogo, mara unafanya leo, kesho kutwa, mara hivi.
Eh, mara hivi eh. Mm.
Nataka tu moja kubwa.
Okay.
Maana yule mama naye ananisumbua sana. Kwa nini tusimshinde?
Eh.
Nifanyie tu tambiko kubwa zaidi la mwisho ambalo litakuwa babu kubwa.
Mhm. Yeah. Mm.
Unaona?
Mhm.
Akasema nahitaji nikufanyie, ndio alichinja ng'ombe.
Ah, okay. Mm.
Katambikia ng'ombe ile. Wale wengine nao wakaja wakasema nyamakoko ya, nyamakoko ya, nyamakoko ya, uchawi wetu wa Krente Intario.
Mm. Mm.
Nyamakoko ya, uchawi wetu wa Krente Intario.
Mm. Mm.
Anaongea hivi nyamakoko ya. Wakafanya hivyo, wakanitambikia. Sasa nilisikia nguvu nyingine.
Mm.
Nikasema sasa hii nguvu sasa ndio itakuwa haribifu zaidi.
Mm. Okay.
Nguvu zaidi mpaka macho yangu yakawa tofauti. Nikiangalia mtu barabarani,
Mm.
nikitaka kufanya hivi ni hivi, anaweza kuugua kwa jicho tu lenyewe.
Mm. Au ukimwangalia tu.
Kiangalia naweza kufanya namna hii.
Mm.
Yapo makabila hata leo hii ninavyoongea hivi yana uchawi wa namna hiyo.
Yeah. Ah, okay.
Yapo makabila hata ya Wajaluo yana uchawi kwenye macho.
Mm.
Unaweza kwenda ukala mahala ambapo kabila hilo wako hapa hawajaokoka na wana ushirikina wa namna hiyo, kala pale nje wanakuzuia kwamba usile maeneo yetu hapa.
Mm. Ah,
Na kama kuna mtu wa kabila ananisikiliza, anaamini kweli kuna uchawi wa kwenye macho.
okay. Ah, mtu akikutazama.
Nakutazama tu unakula kitu tayari hiyo imeshaenda.
Mm.
Kwa hiyo atakwambia kwamba wewe ndio ndani hapa kuna uchawi wa kwenye macho.
Kwa hawataki watu ale mtu ale nje au ni nini?
Ni namna tu, sio kwamba hawataki, isipokuwa tu wamezoelea hali hiyo na imekuwa kama kanuni yao, imekuwa kama mazoea.
Mm. Mm. Mm.
Imekuwa sisi kama utaratibu vile, na hili jambo limeshakaa kichwani mwao, limesha umba mazoea kama mfumo wanaoona ndio mzuri zaidi.
Okay, okay. Mm. Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo niachane na hilo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, nafanya.
Tambiko la mwisho lile kali. Likaisha.
Sasa akanifanyia tambiko kali.
Mm. Mm.
Baada ya kama wiki mbili akawa amefariki.
Mm. Ah.
Akawa amefariki. Yeye alifariki kabla hajampokea Yesu.
Mm.
Sasa baadaye amefariki, tukawa sasa tunalia pale na nini.
Mm. Mm.
Sasa nikajisikia nguvu kubwa sana.
Okay.
Hiyo tumemaliza hayo, tumeendelea, kazi imeendelea kama kawaida.
Kawaida. Okay.
Sasa nikiwa mtu, ndio maana nikwambia kwamba nilifikisha watu 30.
Mm.
Nikiwa mtu najifanya kama vile sasa ni mwenye huruma sana. Na hilo lazima msikilizaji alielewe.
Ah, okay. Okay.
Mchawi anajifanya kwa nje kama ni mwenye huruma mno.
Mm.
Nikawa naenda najiuliza kweli alikuwaje jamani?
Mm.
Eti alisikia labda kifua kinabana akawa hivi au nini?
Mm.
Nalia sana msibani.
Msibani hapo.
Nalia kama vile yani mimi ndio nimeumwa sana, yani ile nimemhurumia mno.
Eh, eh.
Unaona? Alafu nasababisha ajali.
Okay.
Unaona?
Mm.
Nasemeshea maneno kama huyu anaitwa Mwajuma, anasema Mwajuma ukifika sehemu za Mwanza Magu,
Mm. Mm. Eh, eh. Mhm.
ajali patikane kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii.
Mm.
Kwa hiyo ninajaribu kuongea hivyo.
Okay.
Lakini nikawa naona nafaulu.
Mm. Yeah.
Kwa gari naweza likapata ajali, wengine wakaumia kidogo kidogo, lakini ile mlengo lazima aondoke na damu yake tunaikinga.
Mm. Mnaikinga. Okay.
Ile damu iende ifanye matumizi mengine.
Mm. Okay.
Sasa nikawa nafanikiwa.
Mm.
Siku nyingine nikasikia nguvu mpaka nikaona sasa kama nasikia sauti inaniambia hivi, sasa uwezo wako ni mkubwa wa kimataifa, sasa tembea nchi za kimataifa.
Mm. Mm. Okay. Okay, okay. Mm, mm, mm.
Sasa nikasikia kama kwenda Australia huko, nikikuta mazingira magumu ambayo ninaona kama hapa ni magumu.
Mm, mm. Mm.
Kwa mfano miale ya moto ni mikubwa zaidi, nyumba ya mtu aliyeokoka inanipotea, nilikuwa nataka kuifanya uharibifu, nakuta wakati mwingine ina maji tupu, wakati mwingine iko ziwani, unaona, na mimi nataka niingie kwenye ziwa, inapotea, unaona, yaani unaona kama iko majini, unaiendea inakupotea.
Yeah. Mm, mm. Mm, mm. Okay. Okay.
Sasa mpaka nafikia hatua nasikia sauti na mimi, pita chini, maana huko juu sasa pamewekwa ulinzi, napita chini.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Ndio ninaanza sasa wakati wa kupita chini, natoka katika umbile la kibinadamu napita chini.
Chini. Okay, okay. Mm.
Lakini ukienda chini huko
Mm.
unaenda, ni kweli unaweza kutoka Kigeretuma Musoma vijijini mkoa wa Mara kwenda Marekani kwa dakika hii, ni spidi kali sana kiasi kwamba hata umeme haufikii.
Mm. Dakika moja. Okay. Mm.
Dakika moja pia umeshafika.
Mm.
Lakini unafika kama mji ule umemilikiwa na nguvu za Mungu aliye hai, mpaka chini nako huwezi kupita.
Eh. Unakuta moto.
Huwezi kupita.
Mm.
Yaani huko huko unakuta huko nako Mungu yupo.
Hivi mazingira ya kupita chini. Hivi kwanza unapaonaje? Pana mazingira gani katika ule ushirikina kipindi kile unasafiri? Yaani tunataka tupate picha. Ukisema unazama chini, unapita chini kwa chini, sisi tunajenga, tunaanza kujiuliza maswali. Chini tunajua ni udongo au kuna mawe, ni pamezibika fulani. Wewe unapopita kule unakuwa unaona nini au mazingira au unakuwa umefumba macho huoni chochote? Inakuwaje yani?
Asi mpaka unafumba macho na kwamba uone chini.
Mm. Mm.
Tunaposema chini kuna mazingira aina mbili.
Okay.
Mbali na hili la kawaida la chini kama chini ya kawaida hii ambayo Mungu aliumba.
Eh. Okay.
Mazingira ya kwanza, wapo watu wanaoenda chini kuzimu
Mm. Mm.
kama lango linalofunguka kwao kwenda kuzimu.
Okay.
Wanapita chini, wengine majini, kama baharini, ziwani, wanatumbukia wapi?
Mm. Mm. Mm.
Chini. Na wengine nao wanatumia nini?
Mm.
Silaha kama zile za nyenzo za mayai.
Mm. Okay, okay. Okay, okay.
Na uchawi mwingi sana unatumia mayai yaliyoharibika sana sana, mayai vinza ambayo wanaenda huko kuzimu.
Eh, mayai fizi. Mhm. Mm. Okay.
Unaona, mimi uchawi wangu haukuwa kwenda kuzimu na sijawahi kwenda kuzimu, japokuwa najua niliambiwa kwamba shetani makao yake ni kuzimu, si hapa duniani.
Haukuwa kwenda kuzimu. Okay. Mm. Ah, makao yake.
Hapa ni maagent wale watumishi wawakilishi wake kama mapepo, vipande, nini nini wa hapa, lakini makao makuu, ikulu yake iko wapi?
Okay, okay. Mm, mm, mm. Yeah, yeah. Chini.
Chini kule kuzimu.
Mm, mm.
Lakini mimi sikwenda kwa namna hiyo kwamba malango yafunguke, na nilikuwa najua kweli malango mengi ya Tanzania Ya wengine yako ziwa la Tanganyika pale Kigoma, ambao unaenda unapita kwa mayai Vinza hiyo, unaingia shap, unajichomeka.
Mm. Mm. Okay.
Ukitaka kwenda kufunga ndoa za nguvu za giza, chap, unaenda.
Mm.
Lakini mimi sikuweza kufanya hivyo, japokuwa unaona, si nikwambia tulikuwa na kuna marango.
Mm. Mm.
Mbeya kuna dini nyingi sana, kuna madhehebu mengi sana Mbeya, jiji la Mwanza, la Mbeya.
Okay. Mm.
Lakini kuna malango ya kwenda kuzimu.
Okay. Okay.
Na huko huko ndio kuna shetani sana, kuna nguvu za giza sana, lakini pia kuna watu wa Mungu sana huko Mbeya.
Mm. Okay. Mm.
Lakini mimi nilikuwa ninaona tu kule
Mm.
kama vile unavyoona duniani,
Eh.
kama vile na kuna anga huko chini, tofauti na lile la malango yanafunguka, mlango unaofunguka kama vile kwa sema ziwa Tanganyika kuna lango la kwenda chini huko kuzimu.
Okay. Mm. Eh. Mm. Kuzimu. Mm.
Sasa mimi hili ni la anga za kawaida.
Okay.
Huko chini hauoni udongo tena, unaona kama anga halikaliwi na watu huko chini.
Mm. Ah, okay. Eh.
Huko utaona chini huko unataka kuwekwa na anga kivipi? Kama anga la hapa duniani.
Okay.
Na unasafiri, unaweza kuwa na ndege kama vile nilikuwa natumia ndege ya Mayai Vinza.
Mm. Okay, okay.
Unaona ni ndege yangu, mimi sikutumia uongo.
Eh.
Unaona hayo mfagio, mfagio sio huu ambao tunafagilia mfagio hizo, ni mfagio wa kishirikina.
Mm. Okay.
Unaweka tu namna hii, unapita kwa speed kama angani tu.
Okay.
Hauoni watu, hakuna hewa kama hii.
Mm. Okay.
Ni giza tupu, lakini ni anga.
Mm. Aha.
Mahala ambapo panapitika.
Eh, eh, eh.
Hakuna ukuta, hakuna nyumba, hakuna nini chochote.
Eh.
Ni nafasi iliyo wazi zaidi, lakini ni katika malango ya nafasi ya ushirikina.
Mm. Mm. Ah, okay.
Mtu asione kama vile kumbe anga liko lile la kawaida.
Mm.
Nitumie si ni anga la kichawi.
La kichawi, yeah.
Ni anga la kichawi. Ni nafasi ambayo inakuwa wazi ya kichawi, sio nafasi ya kawaida.
Okay, sawa. Mm. Ya kichawi. Mm. Okay, sawa. Kabla hujaendelea mtumishi, ngoja niongee na mdau hapa, mfuatiliaji wa kipindi.
Naam.
Nikukumbushe kidogo kwamba kwa sababu za ambazo ziko nje ya uwezo wetu katika kuendesha program hii, kipindi hiki, kwa hiyo tumeanzisha program kwa ajili ya kutafuta partners, kwa ajili ya kusaidia huduma iweze kwenda, kipindi hiki kiweze kwenda. Kwa hiyo tumeanzisha, kutakuwa kuna utaratibu, na mimi ningependa kila mmoja ashiriki kwenye kusaidia huduma hii kwa kila mwezi ili tuweze kuendelea, kwa sababu gharama ni kubwa, tunasafiri sehemu tofauti, hatuna fedha, hatuna vyanzo vingine vya fedha, hatuna biashara, hatuna nini. Kwa hiyo gharama ni kubwa. Kwa kama ambavyo imekuwa ni kama katika madhabahu, kwa mfano kanisani wapi watu, ili huduma ile iweze kwenda.
Hata mimi kunipata mmesafiri mpaka kunifikia.
Ehe, unaona.
Msikilizaji afahamu.
Ehe, kwa hiyo ni gharama ni kubwa sana ambazo zinatushinda kiukweli. Kwa hiyo tumeweka huo utaratibu kwa kila mmoja ashiriki. Kwa hiyo kutakuwa kuna grupu la watu ambao wataweza kuchangia 3,000 kwa mwezi, 3,000. Kama unaweka bando kila siku, tunashindwaje kutoa 3,000 kwa mwezi? Kiko ndani ya uwezo wako. Lakini kutakuwa kuna grupu kwa ajili ya watu ambao wataweza kutoa 5,000, kutakuwa kuna grupu kwa ajili ya watu ambao wataweza kutoa 10,000, liko grupu kwa ajili ya watu ambao wataweza kutoa 20,000. Lakini kutakuwa kuna grupu ambalo litakuwa linaweza watu kutoa 50,000 kwa mwezi. Kwa ningependa kila mmoja ashiriki kwenye hili, asitoke hata mmoja akasema wengine watafanya au akaashumu wale wengine tayari wamefanya. Haitaki kuwa hivyo. Kwa kama tuko hapa kila siku, bila kujalisha ni nani unatazama kipindi, bila kujalisha wewe unatoka imani gani, kwa sababu unatazama kipindi hiki na tumekuwa pamoja, manake unajua thamani ya hiki tunachokifanya na unakipenda, na ndio maana unaendelea kukitazama hapa toka zamani mpaka sasa. Kwa hiyo kila mmoja tushirikiane, tushiriki. Uwe ni muumini wa kawaida, uwe ni mtu wa kawaida, uko busy na mambo yako mengine, uwe ni kiongozi serikalini, uwe ni mtumishi, uwe ni kiongozi kwenye taasisi, uwe ni mtu wa kawaida, mchungaji, nabii, kwa sababu wachungaji pia najua mnatazama hapa, na ni sehemu yenu pia na nyinyi ya kutoa, kumtolea Mungu, kwa sababu kama uko hapa najua kuna mambo mengi. Kwa mfano akiongea mtumishi hapa, watumishi ambao wamepita kwa shetani wanajua siri nyingi sana ambazo mimi najua sio kila mtumishi anayesimama kwenye madhabahu anajuaga hizi siri. Kwa hiyo vingi unakuta tunajifunza kupitia hapa. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambao na wewe pia unatakiwa utoe hapa kwa ajili ya kusababisha hii kazi ya Mungu ambaye unamtumikia wapo katika madhabahu yako. Ndio huyu huyu ambaye anasababisha sisi tuweze kuwepo hapa na tuweze kufanya hiki ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwa yoyote yule, kila mmoja ashiriki pia kwenye hili. Kwa hiyo namba yangu ya simu Ni 0672 92 30 92, 06 72 92 30 92. Na kwenye kila video kwenye description pale tutakuwa tunaweka linki za magrupu. Kwa hiyo utakuwa unachagua group lako pale ni lipi unataka kujoin, au unaweza ukanitafuta mimi kwa kunipigia simu, kunitumia message au WhatsApp, nikaweza kukuunga katika grupu hilo. Kwa hiyo fanya hivyo kwa ajili ya Mungu.
Labda taja namba moja moja, maana si wote wanaweza kusema.
Sawa, ni 06 72 92 30 92.
Taja.
Fanya, usinitazame mimi, fanya kwa ajili ya Mungu, sababu kinachokifanyika hapa, unaona tunamzungumza Mungu hapa siku zote, na hata wengine ambao waliopita na ambao watakuja. Kwa hiyo fanya kwa ajili ya kumpa Mungu. Ukimpa Mungu upotezi, hakuna ambaye anapoteza anapotoa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tuwe hivyo kwa ajili ya kusababisha hiki kiendelee kufanyika. Mtumishi, tuendelee.
Naam. Ndio. Kwa hiyo nilikuwa natembea kwenda chini huko, kuna nafasi ya wazi katika ulimwengu wa giza na kuna anga katika ulimwengu wa giza.
Okay. Ndio.
Kama vile unavyoona dunia ilivyo hivi, ndivyo kule nako ilivyo.
Okay, sawa.
Vinatofautiana vitu vichache tu, lakini mazingira ya kama mtu kupenya kwenda sehemu, safari za pale na vile, inatokea tu katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Hakuna mtu anaweza kusafiri kwa namna ya kawaida, isipokuwa wote wanasafiri katika namna nyingine ya nguvu za giza, kwa sababu hata ya mazingira yanafanywa kwa namna ya nguvu za giza.
Okay. Ya nguvu.
Yanafanywa, si kwamba Mungu aliyafanya yawe hivyo, ila yanafanywa kwa nguvu za nini?
Okay. Okay.
Za giza, ili pawepo na usafiri wa kwenda hivyo.
Za giza.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenya, naenda huko, na badilika na kuwa roho, na penya, naenda, narudi, nafanya shughuli zangu. Lakini haya naifanya kwa sababu ya kuogopa juu, kwamba miale ya moto ilikuwa inanisumbua sana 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 sana.
Yeah. Inakusumbua, yeah.
Na siku moja pia nikaenda juu.